Poa kabisa mwanafamilia wa Kasi Media. Leo nipo kukupa story ya kiburudani ambayo inazidi kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ni story ambayo itatupa funzo kwa mastaa wetu basi kuweza kujua namna gani ya kuishi kwa umoja na kuachana na hizi bifu. Bilionea mmoja huko kutokea nchini Marekani anayejulikana kama Michael G. Rubin amejizolea umaarufu au ameingia katika mitandao ya kijamii siku ya leo sana, na ameweza kuwa akitamba tu yeye baada ya kufanya moja ya kitu ambacho huwa kufanyika kinachukua muda na kinachukua wakati mrefu kwa kutanisha mastaa wa aina mbalimbali sehemu moja. Ni ngumu sana kuona mastaa wakikutana katika birthday party, lakini sehemu ambazo inakuwa ni rahisi sana mastaa kukutana ni katika michezo, matamasha ya mipira kama fainali za mipira kama kombe la dunia, au katika fainali za mipira ya basketball NMB na mipira ya Super Bowl ambayo tunaijua inachezwa sana sana huko nchini Marekani. Sasa party hii basi ilikuwa ni party ya all white party, maana yake watu wote wao wamevaa nguo nyeupe. Sasa kama video clip inavyoweza kujionyesha hapo, mastaa mbalimbali wameweza kuhudhuria katika moja ya shughuli ambaye tajiri huyu au bilionea huyu basi ameweza kuiandaa. Na bilionea huyu bana amefanya moja ya party ambayo imemake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ameonekana akipari na watu mbalimbali, akipari na kama na wasanii wa rap aina, yani amechanganya party yake watu wote, muziki wa rap, muziki wa R&B, muziki yote ambayo tunaijua ameweza kuwachanganya wote sehemu moja. Kuna Kim Kardashian tunaweza kumuona huko ndani, kuna Jay-Z, kuna Selena pia yupo, kuna Kevin Hart, pia kuna wachezaji kama Mbappe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa. Sasa naamini kwamba maswali ni mengi, basi yanajiuliza huyu Michael G ni mtu gani au ni anajihusisha na kitu gani? Bwana ni tajiri ambaye labda hawajawahi kumsikia. Lakini kwa undani kwamba bilionea huyu basi aliwahi kuimiliki kampuni ambayo ilikuwa inachezesha au tuseme kampuni ya moja ambayo inahusika na, pia anaendelea kuimiliki kwa sasa, kampuni inayohusika na utengenezaji wa vifaa vya michezo Fantasy, ambao anavisambaza duniani kote, ndio anaweza kumiliki kwa sasa. Na pia alishawahi kuwa mmiliki wa klabu ya inayojihusisha na mpira wa netball, wa basketball, ambaye katika mwaka 2011 basi aliweza kuwa moja ya wamiliki, na baadaye akaja kuuza hisa zake kwa moja ya tajiri mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Harris ambaye aliweza kumuuzia. Pia licha ya hivyo na kubwa zaidi, Michael G Rubin ni mmoja ya founder au ni mmoja ya mkurugenzi wa Reform, ambaye ni shirika linalohusika na makosa ya kijinai. Shirika hilo ambalo lilianzishwa mwaka 2019, na katika shirika hilo basi ameweza kushirikiana na mmoja wa mastaa wakubwa kama Jay-Z, kina Meek Mill, ambao wapo huko ndani katika moja ya shirika hilo ambalo yupo yeye anaweza kulimiliki. Sasa kubwa kuliko ndo hilo kwamba ameweza kuandaa party mastaa mbalimbali, watu wakubwa kama kina DJ Khaled, kina Quavo, kina French Montana, wote walikuwa sehemu hiyo, waigizaji wakubwa kama Jay-Z, wakubwa wa filamu kama Kevin Hart, hata Justin Bieber tumeweza kumuona huko pamoja na mke wake. So ni huge story na story moja kubwa ambayo inazidi kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kitu kama hichi kutendeka. Sasa swali linakuja kwa hapa Bongo, je, ni lini sisi tutaweza kuona mastaa wamemaliza mabifu ambao wanayo, wameungana wakafanya kitu kimoja, au star mmoja akaamua kuita party kwa pamoja, mambo mengine akaendelea? Ndio maana miziki ya wenzetu inazidi kwenda mbele, kwa maana wanashirikiana, hata kama wana ugomvi basi sehemu kama hizo wakikutana wanaweza kufake tu, lakini mkiweza kuzinguana basi mnaweza kuzinguana kweli, lakini wenzetu wanajua namna gani ya kuishi, wenzetu wanajua namna gani ya kupendana. Sasa hichi ni kitu cha kujifunza kwa wengi ambao ni mastaa au ma celebrity ambao wapo katika tasnia hii. Hichi ni kitu kimoja wapo cha kujifunza, ni kitu kimoja wapo cha kuishi nacho, sio kitu cha kupuuzia. Hii ni Kasi Media, Kasi Update, nipo kukupa update zote ambazo zinaweza kujiri katika kiwanda kizima cha burudani. Usisahau kusubscribe, like, kuandika comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.